Kuna kisa maarufu sana kinajulikana kila wakati. Bwana mmoja alizoea kutukuzwa kutokana na nafasi na daraja yake ilivyokuwa kubwa, na ana pesa na nguvu, kiasi watu walimtukuza mpaka wengine wakakaribia kumwabudu. Na unajua njaa ikiwa mbaya, njaa ikikuzidi mtu unaweza kupoteza nadhari, kwa lugha ya kwetu pwani, ukamwabudu mtu kwa sababu anakupa nini? Shibe. Ukawa tena huoni lolote, usikii chochote anachokwambia na wewe unafanya. Mungu atuhifadhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba kabisa dua maalum kabisa, kwamba Mwenyezi Mungu usinifanye dhalili na wala isiwe haja yangu mimi kupitia mikononi kwa watu. Sawa. Kusaidiana kupo, kusaidiana, tusaidiane, tutangulizane kama tulivyosoma darasa ya juzi, lakini isifike pahala kwa sababu unasaidiwa na mtu ukamuona Mungu, au wewe unamsaidia mtu ukamuona yeye ni mtumwa au mja wako. Mwenyezi Mungu anasema nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya. Sawa. Mwenyezi Mungu anasema mimi ndio nilioweka mafungu ya maisha ya watu katika kipato. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin, na nikawanyanyua wengine juu ya wengine darajat, daraja nyingi. Kwa nini? Liyattakhidhu ba'dahum ba'dhan sukhuriya, ili wapate kusaidiana watu. Hii kwamba huyu ana pesa huyu hana, maana yake tupate kuweza kusaidiana. Maisha ni mshikamano, wewe unafanya hiki, mimi nafanya hiki. Almalu wadhifatun fil hayat, mali ni kazi katika maisha. Maana yake nini? Mwenyezi Mungu anampa mtu mmoja pesa, atafungua kiwanda au biashara kubwa, sisi wengine tukafanya kazi pale tupate riziki zetu, na yeye apate riziki zake, kwa sababu ya sisi tunaendesha ile kazi. Wewe ushawahi kumwona bosi ana kiwanda cha kutengeza chupa alafu anakiendesha mwenyewe? Lazima ampate mtu afanye akiendeshe, kizalishe chupa, alafu apatikane mwingine azipange zile chupa, anaitwa kibarua, alafu atokee mwingine akaziuze, anaitwa salesman. Liyattakhidhu ba'dahum ba'dhan sukhuri. Au una kiwanda cha chupa, wewe mwenyewe ndio unatengeneza, wewe mwenyewe ndio unazipanga katika paleti, wewe mwenyewe unazipakia kwenye gari, wewe mwenyewe unazibeba unaenda kuziuza. Ipo hiyo. Liyattakhidhu ba'dahum ba'dhan sukhuriya. Kwa hiyo usiwe wewe una kiwanda kikubwa ikawa si wengine wote ukatuona hatuna maana, au una duka kubwa ukaanza kututukana tukana. Kuna watu wanatukana kwa sababu Mungu amewapa nini? Fedha. Kama huyu tunayemtaja hapa. Na watu wakamwabudu kwa sababu wengi wakawa itikadi yao ndogo. Ilikuwa watu wakimuona huyu anatokea lazima wasimame, aanze kupita yeye kwanza, alafu muamkie kwa lugha zote, good morning, shikamoo, assalamu alaikum, na Kifaransa vile vile,
Bonjour.
Oje, Kisamba, yani umwamkie lugha zote, la sivyo kijasho kitakupata. Sasa ghafla siku moja akaja mgeni pale mjini, hajui desturi hiyo wala hamjui yule mtu, akapishana naye tu njiani, akashangaa, mimi sipishani na mtu, mimi mtu akiniona lazima kama kaona bendera inapandishwa au inashushwa, huyu nani anapita hapa? Sawa. Akamwita, wewe njoo. Yule mgeni akisema mimi, akamwambia wewe njoo hapa. Mgeni huyu alikuwa mtu mahiri, mtu mwenye akili sana.
Mahir.
Ule wito wake, njoo hapa wewe, mimi ndio wewe. Akajua huyu nani, mtu kiburi huyu. Akajitayarisha kisaikolojia, akaenda, naam, nimekuja, unasemaje? Yule akakosea, akamuuliza, unanijua mie? Akaambia nakujua sana sana.
Mimi nani? Akaambia wewe manii tu, shawa. Uongo kweli? Usije ukamuuliza mtu wewe unanijua, anakujua vizuri. Unajulikana. Tena unajulikana kweli kweli. Binadamu wa hatari, umekuja duniani kupitia njia ya mkojo mara mbili. Umetoka kwenye njia ya mkojo na ukatokea tena kwenye njia ya mkojo, ukaja duniani umepiga suti, unatutambia tambia hapo. Tunaelewana? Leo tunasoma lugha hiyo, eh? Ndio lugha inayosomeshwa hapa. Kiburi tuufanyaje? Tuache. Maana kuna mtu ukimwona anavyotizama, bwana we, bwana we, mikojo mara hizi mbili, umetoka sha na ukatokea kule tap, tukakuvisha nepi, Leo tena ndio hii anasema Mwenyezi Mungu. Maana inafika pahala Mwenyezi Mungu anaweka wazi mambo wazi.
Hadharani.
Huyu nani? Al-As ibn Wa'il analeta kiburi, kaushika mfupa mkononi, anamuuliza Muhammad, ayubathu hadha, huku anaufanyaje?
Alioshi anapotoa.
Anaupukuchua. Akaambia Mungu ataufufua huo na wewe atakuua, kisha atakuhui tena. Sio huo mfupa huo utafufuliwa na wewe one day yes utakufa, alafu utafufuka wewe. Sasa yule bwana akauliza, unanijua? Akaambia nakujua sana. Nani mimi? Alifikiri ataambiwa wewe bosi wa kiwanda cha maji. Aliambia wewe manii tu, nakujua sana wewe manii. Basi alitazama kulia, kushoto. Unajua ukikutana na ngoma ngumu, ukikutana na unabaki mijicho kupuna, angalia hivi. Alipomwona kisha mpata akaambia, wa in tafuqil anama fa anta minhum fa innal miska ba'du damil ghazali.
Allahu akbar.
Wa in tafuqil anama, hata kama utawashinda watu kwa chochote, ilmu utawashinda watu kwa watoto, au kama utawashinda watu kwa pesa, au kama utawashinda watu kwa wenyeji, au kama inatokea umewashinda watu kwa madaraka na cheo na nafasi, fa anta minhum, wewe bado ni katika watu. Cheo kitu kingine, nafasi kitu kingine, pesa kitu kingine, na ubinadamu wako ni kitu kingine. Akamwambia fa innal miska, unaijua ile miski? Miski ni mafuta mazuri yanaonukia zaidi kuliko yoyote duniani kwa wakati ule, yanaitwa nini? Fa innal miska, unaijua ule uturi wa miski ule pamoja na kunukia kwake, na ukawa unashinda manukato mengine yoyote, baadhu damil ghazal, ni sehemu katika damu ya paa. Matirio ya miski yanatokana na nini? Damu ya paa. Kwa hiyo kwa vile yananukia sana ndo tutayatoa katika udamu wake, bado ni damu. Tumsalie Mtume Muhammad.